Naye nikanyamaza. Sasa saa yenye ilifika karibu vendredi, nikasema ndatwala tu zile somo. Akaniambia Saint Esprit akasema ukikamata kwa zile somo utakuwa umeenda kinyume na mimi. Andaa somo yenye niko nakwambia ya kwambia watu wasijiwekee hazina kwa dunia. Nikasema sawa, na mie nikaiandaa. Sasa niko nakwambia na wewe ukuwe makini wakati utasikia tuyue ni nini yenye Mungu alikuandalia leo yenye tujifunze pamoja si wote. Tutaenda soma ndani ya kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa kwanza, halafu tukisha pasoma tutarukia kwa mstari wa 19 mpaka kwa 11. Tutasoma mjina la Yesu Kristo. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Narukia kumstari wa 19 ile sura ya Mathayo ya 6 19 mpaka 11 inasema hivi: msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu huharibu na wezi huingia na kuiba. Jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawawezi kuharibu wala wezi hawaingii wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwapo moyo wako. Amen. Taenda kuketi. Nasema usijiwekee hazina yako hapa kudunia. Nikizani kila mtu kudunia sana ishi saiko natumika anatamaniaka kuweka akiba. Hazina njo akiba. Kila mtu saiko natumika anataka apate kidogo kidogo aweke, atauzaka ka kiwanja, atanunua ka parcel kuko yenye atafanyisha zile makuta juu imsaidie msiku ziko mbele, ile akiba. Kwa wengine haiko pesa wanaweka, lakini wamoya sawa kuma village wanapanda miti, wengine wanazichunga. Kila mtu anapendaka aweke akiba yenye tamsaidiaka mu maisha yake kule mbele. Sio wote tunatumikaka juu tufikie ile. Sasa tunataka kuongea juu ya kujiwekea akiba. Kujiwekea akiba. Nitakuomba kuwe makini sana usikilize, kwa sababu kama haujue shetani, mhubiri hawezi simama kuhubiri neno na shetani akose kwa ile nafasi. Shetani anakuwaka na kazi yake ni kuzuia watu wasisikie neno. Kuzuia watu wasisikie neno. Ndio vile Yesu alisemaka kule mkitabu ya Luka nadhani sura 8 mstari wa 12, Yesu akatafsiri juu ya mbegu zilizoanguka pembeni ya njia. Akasema mbegu zilizoanguka pembeni ya njia ndege zikazirokota. Ndio wale watu wanasikiaka neno kisha hawataelewa. Shetani anakuja na itosha roho yao juu ili wasielewe jinsi wafalie waokoke. Kisha kwa mstari wa 18 pale Yesu akasema basi angalieni sana jinsi mnavyosikia, kusikia kwenu, kwa maana yeye aliye na kitu ataongezewa, lakini ule mwenye hana atanyang'anyiwa na kile chenye anawazia kama iko nacho. Sasa kama hausikie mzuri, kama hauelewe, shetani iko na uwezo ya kutosha neno muwe na ibe. Neno kimwili ni masemi, ni kusema, lakini kiroho ni mbegu yenye iko palpable, yenye inaweza kusiwa kiasi kwamba shetani anaweza ikamata naenda naye. Sasa na wewe kuwa makini. Sasa kama tunaongelea kujiwekea akiba, ni vizuri kuweka akiba, lakini kitu ya kwanza nitakwambia, akiba ya kweli na yenye inaweza kusaidia kiukweli mu maisha yako ni ile akiba yenye unaweka mbinguni, ile yenye inawekwa mbinguni. Kujifunza kuweka akiba mbinguni njoo kwenye kuko, kujifunza kuweka akiba mbinguni njoo kwenye kuko msaada yako ya kabambe, ile akiba njoo yenye inaweza kukusaidia.
Ukiweka akiba yako duniani, wamwizi bataiba, nondo na kutu bataiharibisha. Mwizi, tafadhali, nondo na kutu, mimi nadhani tunajua kutu kwanza, lakini nondo nitasema kidogo. Nondo ni ule uvidudu wote unakuyaka haribisha. Nondo ni uvidudu wote wenye unakia kula kuharibisha. Unaweza haribisha miti ya nyumba, unakula, unashangala nyumba msiku kidogo inaanguka. Unaweza ingia kurukaruka ule wa kuharibisha na maampule za munyumba, unaharibisha, unakuta ampule ishachafuka chafuka. Unaweza ingia mashamba zote, kila aina ya vidudu vyote vinaharibishaka na mazao mshamba, zile ni nondo, njoo nondo. Halafu Yesu anasema nondo kama unaweka kudunia, kosa zinakuyaka zinakula zinaharibisha. Mko na panya nazo zinaharibisha. Kuko kutu inaharibishaka chuma zako, unaweza weka chuma kunyumba, kutu inaharibishaka. Lakini pia kuko wamwizi benye wanakuyaka iba, wanabeba vitu vya huko nao. Sasa Yesu akasema juu ya ile, kwa sababu ya ile, msijiwekee hazina zenu duniani, msijiwekee akiba zenu duniani, lakini mjifunze ndio kuweka mbinguni. Ndio kwenye aseme nondo, kutu, wezi, hakuna mwenye aingia mbinguni kuiba wala kuwaharibishia vitu. Inaomba kujifunza kuweka mbinguni. Sasa kuweka mbinguni njo namna gani? Kuweka mbinguni njo namna gani wanawekaka mbinguni? Aye, mstari ya kwanza ile sura 6 ya Mathayo kwa tulisoma inasema hivi, inasema angalieni msifanye matendo yenu mema mbele ya watu kusudi mtazamwe nao. Msifanye matendo yenu mema mbele ya watu kusudi wawaone, au kwa aina nyingine kusudi wawasifie, kusudi wawatape. Ile neno Yesu alitangulia nayo. Kiufupi, kujiwekea hazina kudunia ni kufanyia Mungu matendo mema kwa njia yoyote ile, lakini na unataka watu wakusifie, watu wakutape. Yesu anasema ukifanya vile hauwezi pata malipo kwa Mungu wa mbinguni. Mimi nataka tusikie mzuri. Ukifanya vile hauwezi pata malipo kwa Mungu wa mbinguni. Juu haukufanya juu Mungu akubariki wala kutazama kusaidie, lakini ulifanya juu watu wakuangalie wakutape. Ulifanya juu watu wakuangalie wakusifie. Sasa na ile inafanya vyote vyenye ulifanya ikuwe akiba yenye unaweka mdunia, yenye haiwekwi mbinguni. Yesu alianza kisha kusema kwa ile sala, akaanza iko nasema kuhusiana na sadaka, akasite akasema kwa sababu hii, wakati unaenda toa sadaka yako, usikuwe na kuwa sawa wale wanafiki wajanja, wale wenye sawa natoa gizi wanafanyaka kwa makutano ya njia na ndani ya kanisa, wale wenye wanafanyaka juu waonekane, juu watapiwe. Akitoa mkanisa, mfano anasema yeye atanunua madhabahu ya kanisa, hafanye juu Mungu amubariki, lakini anafanya juu pastera mwambie felicitation, juu aamini na wakamwambia vraiment uko mtu mzuri, unajikaza. Ndio nia yenye inamsukuma kufanya ile. Sasa Yesu akasema ukifanya ile usitegemee kulipiwa na Mungu wa mbinguni. Nia ni mawazo. Kiufupi, Yesu anasema kila chenye unatafuta fanya, kuwa na waza kwanza ni nia gani inakusukuma kwenda kifanya, ni mawazo gani inakusukuma kwenda kukifanya. Kisha pale utajua kama Mungu wa mbinguni ndio atakulipa au utajua kama ushalipiwa deja. Juu unalipiwaka kukile chenye kilikuwa muwe. Usikie? Ukienda toa, juu Mungu wa mbinguni akubariki.
Unawaza mimi nafanya hivi juu sifa zirudilie Mungu, mimi nafanya hivi juu Mungu anikumbuke. Kweli Mungu atakukumbuka, lakini ukifanya juu watu wakutape, maana yake malipo yako ni watu kukutapa. Sasa watu wakisha kutapa na ndio ni kusukuma kufanya vile, usirudie kulipisha Mungu kumwambia Mungu, mbona nilifanya hivi haunikumbuke, haunisaidia wala nilifanya hivi. Uko nataka kuwa escrow. Uko nataka kuescrow Mungu. Ulitumikia sifa za watu walizozikupatia, kisha unaenda ambia na Mungu na wewe nipatie. Haiko ndio vile. Kuwa natoa juu ya Mungu. Kama utasaidia wajane, kama utasaidia mayatima, kama utasaidia kilema, kama utasoutenir mtumishi wa Mungu, fanya juu ya Mungu wa mbinguni, hapana juu yeye akutape. Ni kweli kutapiwa, unaweza tapiwa juu kazi yenye mtu anafanya inaonekana, lakini isikuwe njoo yenye vilikusukuma wewe kwenda kufanya vile. Juu wakati watu hawatakutapa na ulifanya vile, unalisikia kuanza fanya vita na kuanza kuwa nasema mie sione kama pale vitu viko bien, na natoa natia viti na mkanisa, lakini watu kukwe niambia felicitation, kuniambia ulijikaza hawaonekani. Sasa pale inakufanya upoteze malipo kwa Mungu wa mbinguni. Pale inakufanya vile vyenye ulifanya vyote ikuwa akiba yenye umeweka mudunia. Vyote tunaviweka mudunia na kuwa akiba umejiwekea kudunia. Kama utapatia mtumishi wa Mungu, nishasema, mimi nasemaka tafadhali siku zote, usitengie mtumishi wa Mungu ukambariki, maisha yako unaweza avance. Lakini kama uligundua nani mwenye yuko nyuma yake, kama uligundua nani mwenye yuko nyuma yake, mbingu zinaweza ajiri. Lakini ukimuona yeye, unarisikia na kutoa na sadaka ya kuharibika, unarisikia kukua sawa Kaini, unarisikia kukua huko na hesabia pesa, una ile ya kutoboka wala ya kukatika. Wala unaangalia 500 francs la desi, unasema basi wanakuwa walizichokea nao waende wakule zile. Ile sadaka yako inakufa huko. Unaweza toa na za mingi 10,000, tuseme mfano, unaweza toa 10,000 francs lakini inakufa bure. Kwa sababu gani? Unaitoa katika mwili au unajiwekea mdunia kuyomo yako nyuma. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu alisemaka hivi ndani ya Mathayo sura 10 mstari wa 40. Alisemaka hivi, akatuma wanafunzi akasema, atakayewapokea nyie atakuwa amenipokea mimi. Mwenye ananipokea mie anakuwa amepokea yule mwenye alinituma. Sawa? Akasema, na atakayempatia mmoja wa hao wanaoniamini kikombe cha maji baridi, haziwezi sahau malipo yake. Manake unaweza kuwa mwenye heri ukikumbuka mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, kumpatia kikombe ya maji baridi. Maji baridi walipana ile mfano juu hakuna mwenye anaweza ikosa mwake. Yesu aliipana juu ile ndio vitu vya chini, maji ya kunywa. Hata akasema ukipatia mtumishi wa Mungu maji ya kunywa, sasa mbingu wazo inalomba ziikale pamoja, zijifunze koma zitakusaidia. Lakini kama ulimupa juu ni mtumishi wa Mungu, kama ulimupa juu alikuwa na Mungu, kama ulimfanyia vile juu alikuwa na Mungu, mbingu zitakukumbuka. Juu hazina yako uko naweka mbinguni. Ensije nitaweka kudunia itakuwa ni masalia. Hata mwizi wa kuingilie waibe watakuwa na shangala mwezi mmoja tena vitu vinakuwa. Mimi wamwizi walishaniingilia mkazi na kunyumba. Waliingia kwa mkazi na ni mercredi samedi ya kupata na moya yote walibebaka, nilikuwa nimepata vya kuvishinda tena. Mbingu zikiajire juu yako unaweza endelea, lakini kudunia yako hata dunia isimame kuashiri hauwezi endelea kama Mungu hapendi. Hata jifunze kujiwekea hazina mbinguni. Usitende mema, usitoe sadaka juu watu wakusifie wakutape, lakini toa, tenda mema Mungu wa mbinguni akukumbuke, akulipe. Halafu jambo ya pili Yesu akasema juu ya sala, ile ile sura 6 akasema juu ya kuomba. Akasema basi wakati yenye mko naenda omba pia msikuwe na kuwa sawa wanafiki wale bajanja kila wanafanyia kwa makutano za njia na makanisa. Huko watu wenye wanaombaka maombi yao hawaombe juu Mungu wa mbinguni tawakumbuke. Wakiomba wanapandisha volume, inakuwa ni juu jirani yake asikie kama yeye mkuomba haiko mtu wa kawaida. Sikie mzuri. Jirani yake maana ikala pembeni asikie kama yeye maombi anamontaka sana, anapandaka sana, ndio inamsukuma kuomba. Msikie mzuri. Yesu akasema ile, nadhani Yesu alisema ile maneno ya kusala ni kuanzia kwa Mathayo sura 6 mstari wa 5 mpaka 6. Ndio alisemea juu ya kuomba. Ile sura 6 mstari wa 5 mpaka 6. Huko watu wenye kuomba yao ni juu ya impressione wenzao wa pembeni. Kuomba yao akifunga mafungo ni juu ashitule watu, ni juu aogopeshe watu, ni juu kwa nawaambia mie msinione hapa. Seti shuru aseki mimi naikumbuka. Mimi namalizaka seti shuru. Na wengine sio kama mnaweza viwaza hapo kule mu miaka ya 2012 tulikuwa na wengine akitoka kwa kanisa, kama ila kanisa, kama na vile anafanya maziwa kanisa, anashinda hivyo azenguruka na mkeka kwa watu yote. Mbona uko na mkeka? Jua muulize. Uko na mkeka sema nilikuwa mu maombi hizi siku ngapi zote. Nilikuwa niko mu maombi hii mkeka mko naona vraiment. Sasa na hawezi tulia na haya pita kwa watu juu muulize. Sasa Yesu akasema wajanja wanafiki ndio wanakuwaka vile kufanya juu watu wawasifie, kufanya juu watu wawatape. Sasa niambie, ni jaribu gani au ni mateso gani utoe? Tafadhali ufunge siku 3 4, ujibondeshe, kisha nia yako nilikuwa watu wakutape. Mungu wa mbinguni angalie hapo. Mie hakuna konversation niko nayo na ule mtu, hakuna vile nilipanga naye. Alienda funga juu watu wamuone wa nguvu. Walishamuona wa nguvu. Sasa walishamuona wa nguvu biishie pale. Ndio vilituma unafunga. Haukufunga juu Mungu wa mbinguni akukumbuke mlioko ndani. Jifunze kukuwa naomba juu Mungu akusaidie, hapana juu kuimpressione akili za watu. Jifunze juu ya nini unaombaka. Kuna wengine wenye wanakia kanisa kuomba au kuibada juu asibaulize aye hakuonekana. Anaweza singelienda lakini pastor analisikia kufika kwao. Mbona singeenda lakini kuko watu watakuya niona. Sasa acha niende. Kiufupi, wewe uko tofauti na mwanaenda juu ya presence ya Mungu. Uko tofauti na mwenye naenda juu ya Mungu. Mungu ataniwazia nini? Mungu atasema nini? Muko tofauti nyie watu wawili. Kiufupi, wewe zile sala zote zenye uko nafanya juu watu wakuone ni hazina zenye uko naweka kwa dunia. Lakini ule mwenye unazifanya Mungu akukumbuke. Msisahau nilisema hivi, kila kazi ya mzuri yenye unafanya watu wanawezi ona na wanawezi tapa, lakini sikuwe nia yako. Juna Daudi sali uwaka Goliati, asema na mke waliimbaka, sema Sauli aliua mile, yeye Davida anaua 10,000, bakatapa. Lakini nia ya Daudi ilikuwa Mungu kutukuzwa sali uwaka Goliati. Alisema akasema, leo mtajua kwamba Mungu wa mbinguni haokolewi kwa mkuki wala kwa silaha. Mtajua kama Mungu yuko ndani ya Israeli leo. Mungu atajifunua, atajidhihirisha leo. Njoo nia yake.
Sasa naweza kuambia hivi, memsi watu wanawezi tapo. Memsi watu wanawezi sema, isikuwe ndio ilikuwa nia yako. Na ukumbuke hata watu wakutape, usianze sema kwa basi mie si mnaye mimi sichezake. Ulifanya siku sawa sasa basi. Mnanijua kama njoo yangu mie, njoo yangu vile. Haiko njoo vile. Kumbuka Herode kisa alikufaka sura 12 ya Matendo ya Mitume mstari wa 13. Herode sasa iko nasema, watu wakasema no, no, no. Huyu maiko nasema mara hiyo ni Mungu. Herode anasema sawa Mungu. Naye Herode akaanza ona kwa basi. Sasa mnajua niko mfalme basi. Asema Mungu pale pale mbinguni akasikia huyu. Akatuma malaika. Akapiga Herode kofi. Na pale pale akaoza. Mnisikize nitumie ile terme, akakuwa mifunyumo hivyo. Basi kwenye alikuwa kupodium. Wakafagia. Na ile chapitre ile verset 23 ya ile Matendo ya Mitume sura 12 inasema sasa sababu ni jua alikuwa hakurudishia Mungu utukufu. Nisikie vizuri. Watu sawa na kutapa. Kumbuka kusema Mungu nisamehe, sikufanya hivi juu ya watu. Nilifanya hivi juu yako.
Amen.
Na kama venye ulifanya, ambia watu haiko mie, lakini ni Mungu aliniwezesha kuvifanya. Mungu ndio ataona hakuna shida, lakini kama utaishi kwambia watu wasimie mimi sichezake. Kwambia unatumikaje kusonorization kwa basi. Hivi ni vitu tulianza tangia zamani, sie hatuanze leo. Hatuanze leo. Hapana, Mungu alikuneemisha kuvifanya. Tuko wengine wenye tunaishi maisha za hatukuwa na merite. Msikie mzuri. Kibaya ya watu ni joka kishafika fasi, iko naanza vaa kanguo kamzuri, anaanza pendeza, anapakana kwa mafuta, anavaa kakiato kamzuri, wanasahau kwa Mungu aliwatosha. Ijapo kwa wengine wenye kwa wanatokea kwao zote ku village, alikuwa na uwaka chawa ziliala Mungu. Kitanda walikuwa nalala hapo ni kwenda lokota mayani ya maharagi waliponda anatia chini ananyorosha hapo murako. Sasa leo unafanikiwa, unaanza lala kumatela. Unaanza kuwa unaonyesha basi usie kama mimi hatuko sawa wale wa maskini, unaona wale kale kanyumba kao, unaona kizi wako. Hapana, ni Mungu alikuneemisha.
Yes.
Na kule kwenye alikutosha kwenu, kuko wenzako wenye wangali vile vile. Venye zao unawafika hapo tile leo wanaangalia kwa basi nyie mko watu mlishafanikiwa, mshaendelea. Sasa Mungu angetaka angekuacha kule sawa hapo. Sasa sawa nakwambia kuwa sawa Daudi, sema mie nilikuwaka mshumba nyuma ya kondoo, lakini Mungu akanitoa. Ukumbuke kusema analogotaka anatosha kumavumbi, anapandisha, anaikalisha pamoja na wakuu.
Amen.
Uviambie watu, sianze sema kwa basi mie hatuko sawa wale kameme, si hatuwa waikuwa sawa. Wengine unatuona hatukukuwaka hivi, ni Mungu alitutoa.
Amen.
Mie siku moja Mungu aliniambiaka neno, nikasema hapa. Ni siku moja nilikuwa nimepata vita kwenye nilikuwa ndani ya kazi ya Mungu, sasa ilikuwa za mingi. Nikasema mie hivi vya kuhubiri vya kazi ya Mungu ndaviacha. Juu mimi naona vita ziko mingi. Wakati nilikala pale pale nikaingia mu maono, Mungu akaniita akasema, nisikie mzuri hivi. Mia nyumba ya baba yako nilitoshaka ku village nikawaleta. Ilikuwaka juu yako. Haikuwa juu ya bandugu yako wengine. Kozi ilikuwaka wewe. Nilikuwa nataka unitumikie ndani ya vile ya Goma. Ndio kozi ilitumaka mimi natosha nyumba ya baba. Sasa hivi unasema vile. Nyumba ya baba yako naiacha, lakini wewe ndakurudisha kule ku village. Na sitakurudisha hivi kizo. Ndakushusha ile maisha ya chini sana. Ile maisha ya chini sana mpaka wakati yenye utakuwa nalia unajiuliza. Sasa nilisikia vile nikasema manake mimi naendelea na kazi ya Mungu. Siwezi taka nirudie mwa ile maisha tena. Sasa na wewe acha kinywa ukuwa naambia watu si wale hapo ni maskini. Wale wanaloko matilaka hii. Ule umatilaka vile. Basi wewe kwenu kulikuwa na yako mayani ya maharage unatia kule mlango. Ulikuwa na kutalaku matela siku gani? Ulikuwa na viua wapi? Mungu alikufanyia.
Neema. Sasa wakati uko nafanya sala yako, usitake impressionner, meomba Mungu wa mbinguni juu ajibie. Na watu wakukutapa, kumbuka kurudishia Mungu sifa zake. Kama Yesu walimuita mwalimu mwema, akasema jua nini unaniita mwema? Hakuna mwema duniani, mwema ni Baba peke yake, Mungu wa mbinguni. Wewe eske uko zaidi ya Yesu? Juu saa yote wanakuambia kwa sema mimi sichezake. Mimi sichezake. Haiko ndio vile. Hata jiwekea hazina kudunia, unarisikia kuharibikiwa na vitu kule mbele unakosa vile haribika kabisa. Yesu saa alimaliza kusema juu ya sala, alishukaka kaingia kufunga kwa maombi ile tusha idebate yako, akasema hivi, akasema juu ya wakati unafunga, wakati uko mu mafungo, sura yake ya 6 mstari wa 16 mpaka 18, wakati uko mu mafungo. Akasema hivi, wakati uko mu mafungo usikuwe natafuta impressionner watu, usikuwe nakuwa sawa nafiki. Wewe kuwa na jiaranje, unawe sura yako upendeze mzuri, na usitake ambia watu sio mimi nilikuwa mafungo. Sasa uache ile mafungo yako, baba yako mwenyewe katika siri mbinguni, yeye ndio akuye kulipa. Usikuwe sawa wale wanafiki. Manake inalomba tutoke kunivoza kutaka kuimpressionner, ile ni kujiwekea akiba kudunia. Inalomba tutoke kunivoza kutaka watu watutape, ile ni kujiwekea akiba duniani. Fanya kila kitu juu Mungu atukuzwe. Kama utahubiri, ikuwe juu Mungu wa mbinguni atukuzwe. Ikuwe juu uko na exerce kazi ya Mungu alikuitiaka. Isikuwe ni juu unaangalia watu wakutape, hapana. Isikuwe vya vile. Inaomba kuachana na vile vyote. Jifunze kufanya kila kitu juu Mungu wa mbinguni atukuzwe. Jifunze kufanya kila kitu juu sifa zimrudilie Mungu, na jifunze kukataa sifa za watu zirudishie Mungu. Jifunze, si unavala kiato kiko na watu. Sasa unakamata ku telefone ya shere ya mzuri, watu wakikutapa, ambia watu mie nilikuwa naona watu wako na matelefone, mimi nashangaa koma hizi telefone zimoya hazina mabuto, watu wanazitumikisha. Na leo Mungu alishanisaidia na mie. Kumbuka sema Mungu ndiye alikusaidia. Usijinyangule, usijitape. Utakuwa umeweka hazina yako mdunia na Mungu wa mbinguni atakuacha. Heri ule mtu mwenye anafanya kitu juu ya Mungu. Heri ule mtu mwenye anafanya kazi zake zote juu Mungu wa mbinguni atukuzwe. Ule atakuwa anaogopa Mungu. Usiache dhambi juu wenye watakuona asema atasema nini. Usiache dhambi juu pastor akajua atasema nini. Meziache juu Mungu wa mbinguni iko na kuona. Fanya mema yote, uachane na dhambi juu rekolte yetu ya kweli, mavuno yetu ya kweli iko kule mbele. Bientôt tutatoka mumwili. Kama maisha tuko nako mumwili ni kamfupi sana, ziko sawa masaa. Maisha tuko nayo mumwili ni muda ya examen, juu tutumikie kuishi au mfalme wa mbingu au jehenama. Njoo tuko ndani. Sasa juu niko nataka uimpressione watu, watakufalia nini? Watakufalia nini? Wewe watu waseme wasiseme, fanya juu ya Mungu. Watu mkorale wakorogane na wewe nini wakusema baya, imba juu ya Mungu. Kumbuka kuambia Mungu, mimi siimbake juu ya watu, lakini mimi naimbaka juu yako Mungu wa mbinguni. Sifa zikurudilie. Ambia watu, angalia, sema Mungu, mimi sihubiri yake juu ya wale watu. Sihubiri yake juu ya watu, lakini mimi nahubiri yake Mungu wa mbinguni. Usitaki kuwa impressionné. Sababu tutafute impressionné watu. Watu wanashanja saa yote, wanabadilika saa yote. Unarisikia kukua sasa Sauli. Sauli aliambiaka Samueli, Salimuuliza juu ya nini umeacha wale wa Amaleki, umeacha ndani watu umekuwa na mafuko. Alijaribu kudanganya, lakini mwisho Sauli akasemesha kweli. Akasema niliogopa watu, sasa aliniambia Njoo nikaacha mfalme wa Agagi nikamleta na ile mafugo hapo, ndio aliniambia tutaitolea Mungu. Ndio niliwaza kweli, Mungu aliniambia ni executive yote aliniambia, lakini watu saba aliniambia, niliogopa nikavifanya. Na Mungu akasema tangia leo amejichagulia mtu mwingine, wewe amekukataa. Sasa acha impressionner batu ni kujiwekea akiba kudunia. Fanya kila kitu juu Mungu wa mbinguni atukuzwe. Eske kunyie waimbaji wa kuimbia Mungu, eske unaimbia Mungu wala unaimbia watu? Mtu anaimbia Mungu anaweza imba mkurani, lakini na kunyumba anaweza sema Mungu, mimi nataka kuimbia nyimbo sahi, na anaweza imba nyimbo ya kuabudu na yeye peke anashuka na kumagoti anaabudu Mungu wa mbinguni yeye peke. Juu anafanyaka juu ya Mungu. Jifunze kujiwekea akiba yako mbinguni kwa Mungu, alafu atakulipa. Yaani fanya kila kitu juu Mungu wa mbinguni akulipe, me hapana juu watu wakutape. Mungu wa mbinguni abariki neno hili kwenu na kwangu katika jina la Yesu Kristo.